Kwa sababu ya kujikimu kimaisha, wengi wa wanawake hawa wamejikuta wakipoteza umakini na kujiingiza katika mahusiano yasiyo salama. Mfano, ni jambo la kawaida kukuta mwanamke ana watoto wawili au watatu, huku kila mtoto akiwa na baba yake. Na hao wababa wamewatelekeza hawa wanawake na watoto wao.
Napata changamoto kubwa sana kuhusu kama hivi kulea mwanangu, napata changamoto, anaumwa, chakula, nakuwa napata shida sana.
Tunashuhudia sasa ongezeko kubwa la wazazi wasio na wenza, yaani single parents. Na hali ilivyo, wanawake wasio na wenza, yaani single mothers, ni wengi zaidi kuliko wanaume. Na hali hii sasa ni kiashiria kuwa tunakoelekea kuna uwezekano familia za wazazi wawili zikawa chache.
Imetupa picha kama halmashauri ya Bagamoyo. Kwanza kwa idadi tu niliyoipata wanawake 505 kwa kata mbili tu, Dunda na Magomeni, inaashiria kwamba hili wimbi ni kubwa. Kwa maana hiyo, kwa halmashauri yetu ya Bagamoyo tuna kata 11. Tukisema kwamba tuchukulie kwamba kata zote zina hawa watu ambao ni wanaishi wanawake bila wenza, tunaweza tukawa zaidi ya 3,000. Yaani kwa kuchukulia hizi takwimu ambazo nimezipata kwa kata mbili tu, ina maana kwa kata 11 tutakuwa na watu zaidi ya 3,000. Watoto wetu wakasome. Si tumepewa, Mheshimiwa Rais amejitahidi, ametoa elimu bure kwa kila mtoto, si ndio? Elimu inatolewa bure, watumishi wale walimu wanalipwa na serikali, vifaa vinalipwa na serikali. Sisi jukumu letu tu ni kusaidia kuhakikisha kwamba vile vyumba vinajengwa na madawati yanawekwa mle ndani, si ndio? Usione vizuri mtoto wako anaenda shuleni hana dawati, hujachangia chochote, haipendezi. Maana yake utakuja kusomeshwa somo la biashara hapa. Biashara ni kuzalisha, kuzalisha ni kupata pesa, kupata pesa ni pamoja na kutoa huduma hizo kwenye jamii ili watoto wetu wazidi kusonga mbele.
Mtoto saa ingine utakuta ameenda chumbani amepangua nguo zote, uongo? Nguo zote atashusha, lakini ukija unamtandika hapana, naye anataka afanye kitu, angalie hapa pana nini. Ni uhuru kwamba naye ana mambo yake ya kupanga. Ndio maana hata saa ingine utakuta anaenda kuchukua kikopo chake, anaanza kupika pika pale. Ni uhuru wake, sasa anajifunza. Ndio na kipindi kile sasa wamama tuwafundishe watoto. Huo mwaka mmoja na nusu mpaka miaka mitatu. Mfundishe mtoto usafi. Mwambie haya mwanangu njoo. Haya leta hicho kikombe suza. Mwaka mtatu anaweza, sio mdogo sana. Ndio maana anaweza kutamka maneno yote. Haya mwanangu kaa hapa, muda wa kuoga. Haya mwanangu sasa ni unahitaji kwenda, yaani mfundishe hata zile muda wa kwenda toilet. Unaona? Unakuta mtoto mdogo hawezi kufundishwa, ataenda atakojoa hapo, atakunya pale. Umeona? Lakini ule uhuru mama hajampa. Mpe uhuru wa kumfundisha ili aweze kujitegemea yeye. Kwa hiyo tunasema hiki kipindi cha mwaka wa pili tunapowalea watoto kwa kuwakaripia ni kibaya zaidi. Kwamba mtoto sasa hapa anaona kwamba mimi siwezi kufahamika katika hii familia wala siwezi kujulikana. Kwa mtoto huwa anajitenga na anakuwa hana maamuzi yoyote. Anza kumfundisha sasa kwamba wewe ni wa kiume, nenda kapigane ngumi. Yaani hapo kabisa mgeuze akili yake kwa nguvu, sababu bado haijasettle katika saikolojia kwamba wewe ni wa kiume, kapigane ngumi. Wewe ni wa kike, nenda kadimbe dimbe. Jamani, zamani sikuwa tunadimba dimba. Mfundishe nuleta matoi pale wa kike. Jamani, ukiwa siko pale utongozwe. Tena utongozwa mara ngapi kwa siku? Utatongozwa. Utatongozwa na mume wa mtu. Utatongozwa na kijana, utatongozwa na mzee, utatongozwa na rika la katikati, si ndivyo? Wote hawa ni wanakufuata nani? Wewe. Na kila mtu anakupa sifa tofauti. Sasa hawa wote wanne hawa lazima kuna mmoja ataangukia. Kwani wewe si moyo unao? Kupenda si unapenda? Basi umemkubali, lakini weka limit asifike nyumbani kwako kwa sababu una watoto. Unataka kuwajengea pale watoto heshima na makuzi kwamba mimi single parent, huyu baba sijui nitafika naye wapi. Ni lazima huyu mtu si amenipenda, shida zangu na yeye ziishie huku, nyumbani kwangu marufuku.
Lakini leo amekuja huyu mmekaa miezi mitatu mmeachana, huyu miezi miwili mmeachana. Mtoto ataambia, ah, madha bwana hata nionye nini mimi mamangu? Je, kusikia mtu anambia mimi mamangu ataniambia nini? Kwa sababu ya tabia ambayo unaionyesha wewe mama mbele ya mtoto.
Majina anaitwa Neema David Mwankina, ni mwanasaikolojia natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya leo, kuna semina ya wamama kwa ajili ya single mother parents. Ushauri wangu mkuu kwa wamama kwamba wanaweza kama wakiwezeshwa kuwalea watoto katika maadili yote yanatakiwa. Malezi na makuzi ya watoto ni muhimu sana kwa wamama ambao wako single parent.
Faraja Mununa ni muuguzi afya ya jamii. Niko hapa leo nimealikwa kwa ajili ya Tamkea.
Naitwa Haika Lawere, ni mkurugenzi wa Mbezi Garden Hotel. Kuja kuongea na wanawake ambao najua kwamba ndo nguvu kazi, ndo nguzo ya familia na jamii. And therefore tunakuja kupeana watu tufanye nini? Maanake najua pasipo mama kutoka kiuchumi au kimtazamo au kielimu hatuwezi kuwa na jamii ambayo iko imara.
Kujua Miraji, mkazi wa Bagamoyo, kitongoji cha Benki. Na washauri wale wanaonyonyesha watoto kabla umri wao wa kuacha maziwa wasiendelee na kitendo kama hicho hapo. Ananyonyesha watoto saa nyingine miezi mitatu, anaachisha kukataa nini maziwa yake yasidondoke. Kwa hiyo leo tumekuja katika mafunzo hayo ya kujifunza hapa malezi bora, tulee wale wasichana wanaozaa wale watoto wao vizuri.
Nimejifunza jinsi ya kuwezeshwa, kwa sababu wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Hapa kuna mafunzo yanatolewa jinsi ya kuwezeshwa sisi, angalau japokuwa hatuna wenza, lakini tunafundishwa jinsi gani ya kupambana sisi wenyewe japokuwa hatuna wenza na maisha yakaendelea.
Wanawake wanaweza.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uendeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.